Assalamu alaikum guys, tupikeni pancake ama wengine wanaita mkate wa maji. Vinavyohitajika: unga wa ngano wa Umi, maziwa, sukari, iliki, chumvi, baking powder na unga wetu wa Umi. Ndani ya beseni letu nikaanza kumimina unga wa Umi Furaha ya Mama. Mimi nimepima na macho, tulikuwa naenda kutengeza kilo moja. So najua nusu by nusu hiyo kilo. Haya, hii ni iliki nimemimina ndani ule unga wetu guys eh. Iliki nimetumia vijiko viwili vile vya kula. Alafu hii hapa ni chumvi, nimetumia kijiko kimoja kile kidogo cha chai guys eh. Nikamimina pale ndani. Hii ni baking powder nimeweka kwa sababu unga wetu sio self raising eh. Haya guys eh, koroga koroga pale maridadi, vitu vyangu vikashikana vizuri. Nikachukua sukari. Sukari nimeweka kikombe kimoja kile kitambla kile. Koroga koroga pale maridadi, vitu vyangu vimeanza kutara dadi kama mnavyoviona mashallah. Haya ni maziwa. Mimi nimetumia maziwa ya warm, sio moto, vugu vugu, maziwa ya vugu vugu guys eh. Haya, nikamimina kwenye ule mchanganyiko wangu, nikachukua upawa wangu, nikaanza kuchanganya vile vitu vyangu vyote pamoja na ule unga wangu wa ngano wa Umi guys eh. Haya, yule ambaye atafollow ino recipe yangu guys, yule ambaye atafollow ino recipe yangu ya pancake alafu atengeze, alafu anitag Ndhambi Kibwana, atag unga wa Umi Furaha ya Mama, itakuwa sina budi kumzawadia unga wa ngano wa Umi paketi 4 za 500 gram. Bora unitag pale Ndhambi Kibwana, utag na page yetu ya UMI Flour Furaha ya Mama. Haya, nimeweka mayai mawili, alafu ambayo nimeongezea ni mafuta guys. Sije mkaniuliza hiyo uliweka last ni nini? Hiyo ni mafuta na yale ni mayai mawili. Watu wangu wa Mlima, sio kila siku tunakula jahe asubuhi, tunakula mukimo. Badilisheni badilisheni vitu vitamu vitamu kutoka unga wa ngano wa Umi. Hii ni furaha ya mama guys eh. Mi wakati napika hivi watoto wangu wanafurahia, majirani, na kuambia mimi huwa ni yule mja ambaye nina furaha ndani ya moyo wangu. Nina furaha yani ya kupita kiasi guys eh. Haya, nikaanza kumimina kwa pani yangu ile pale ambayo imepata moto vizuri. Kama una ino spina unatumia, kama una spina tumia kijiko tu. Tumia kijiko chako guys eh. Unaweka pale kiwango kidogo, ukitengeza duara lako. Haya, unageuza geuza, pancake zako ziko tayari. Yaani unga wa Umi hauna big deal, shasha, unakuwa umetengeza vitu vyako vimependeza kabisa. Haya, kama hauna upawa kama mimi, tumia tu serving spoon yako kutengeza hivi, kama ni kijiko, kile utakachotumia guys. Nimewambia msikose kutufollow pale Ndhambi Kibwana, UMI Flour Furaha ya Mama hapa hapa TikTok eh. Na wakati utatengeza chakula chako kama hiki, uende na recipe yangu. Nimekuambia sitakuwa na hiana kupatia wewe unga wa ngano wa Umi paketi 4 za 500 gram guys eh. Bora usisahau kunitag. Kiswahili ni kigumu guys. Weka njuta pale ndani ya pancake zetu maridadi, zimetara dadi. Si lazima ukuwe na spina, unaweza kutumia serviette ile ngumu ngumu, unaweza kutumia kitambara, waweza kutumia kijiko, vile mwenyewe utakavyotumia, lakini bora ufollow ino recipe yetu, basi pancake zako zitatoka ajab guys. Nikazichoma, nakwambia na meza mate. Nikazichoma mpaka nikamaliza guys, maridadi. Mnaziona zilivyotaradadi pancake zetu eh? Zimeitikia amina. Na hino ndio furaha yangu kama mama kuona chakula changu kimetaradadi kama hivi, kimependeza guys. Msisahau unga wetu wa Umi unapatikana katika duka lolote ambalo liko karibu na wewe, alafu unapatikana kwa bei nafuu guys eh? Haya, nikachukua pancake zangu sasa, ikawa nazipack, maana alikuwa anatoka huko, nasema naenda tafuta maswahibu nile nao. Nikaanza kuzikunda kunda pale kama mnavyoziona maridadi, ili ziweze kupendeza zaidi guys eh. Kunja kunja ile raundi pale nikizipanga, kunja kunja mwenyewe nikizipanga mama mbi. Nasema hao nitakao kutana nao leo konde ndio watakao ujua utamu wa unga wa ngano wa Umi ambazo nimetengeza nazo hizi pancake. Haya, ikawa sina budi sasa kuzinyunyizia ile pale inaitwa asali, ladha tamu. Guys, unapomaliza kutengeza pancake zako za unga wa ngano wa Umi, jaribu uweke asali kidogo, zinakupatia ile ladha, ladha tamu, ladha ajaba, ladha special tunaiita guys eh. Funika pancake zangu zile, masha Allah, tabarakallah, mtoto wa kike pale zipak pak. Zimependeza kama mnavyoziona, nikazitia kwenye mfuko wangu, manake najua nikienda nazo hivi hivi zifiki hata wapi. Haya mama mbii huyo, ikaa sina budi kutoka. Nendepi nendepi, nakwambia tembea tembea paka Nikafika feri guys, watu ni wengi hapa, lakini nikasema acha niende hapa kwa masoja hapa.
Hamjambo.
Hatujambo.
Leo nawaletea bidhaa zetu kutoka unga wa Umi. Tumezipika kutumia unga wa Umi, so nawaletea muonje na nyinyi muweze kununua, kwa sababu hii ni FurahaYaMama pale nyumbani, sawa?
Ndio. Ndio mama.
So mkionja kama hivi, mkifika nyumbani mnawaeleza pia watumie nini? Unga wa Umi ambao ni
Hata mwezi wa saba nilinunua bandari nzima.
ulinunua bandari nzima. So mimi nataka muonje hizi snacks zangu, mniambie zikoje.
Tusikie utamu yake.
Alafu pale nyumbani mkifika mueleze unga ni unaeleza unga ni nini?
Unga ni Umi. Unga ni Umi.
Unga ni Umi.
FurahaYaMama.
Angalia, nilikuwa na sherehe bara nilinunua bando. Tamu, angalia kila kilipo.
Alafu ona, sikiza anti, pia tuna page yetu pale TikTok eh? UMI Flour FurahaYaMama, mutufollow.
Tamu, umetuziba, angalia huku kila.
Sawa? Mutufollow pale UMI Flour Furaha tamu sana hiyo ni Umi.
Mbona iko tamu? Hebu onja usikie.
Judy, wataka nyingine?
Ni tamu sana.
Tamu sana.
Tutaongeza.
Mtaongeza, lakini msisahau kutufollow pale, sawa sawa.
Kiswahili zaitwaje hizi Kiswahili?
Sawa.
Hii zaitwa pancake.
Hiyo kizungu ya Kiswahili.
Tumetengeza ile ilikuwa ni vyanuo, chanuo, lakini hizi ni pancake.
Hiyo kizungu Kiswahili.
Pancake Kiswahili zaitwaje?
Ndio sijui kutoka nyumbani lazima pancake.
Haya, kwa pamoja tunasema Umi FurahaYaMama. Umi, Umi, FurahaYaMama.
FurahaYaMama. FurahaYaMama.
Sasa mfurahie, lakini pale nyumbani mama, tumieni unga wa Umi, sawa sawa, na mtufollow page yetu UMI FurahaYaMama, sawa.
Sawa, asante.
Kitu laini.